Ipo dhana kuwa kazi ni kazi, ili mradi ni halali na inaufanya mkono uende kinywani. Bila shaka hicho ndicho kinamfanya Oscar atambe kwenye biashara yake ya viatu inayomweka mjini. Hakufika hapa kirahisi, kwani baada ya kumaliza masomo chuo kikuu alituma maombi ya kazi katika maeneo mbalimbali kama wafanyavyo wasomi wengine, lakini baada ya kusota miaka 5 bila ya mafanikio, Oscar aliamua kuingia Kariakoo kutafuta fursa.
Soma SAUT nimeanza 2013 mpaka 16 nikiwa nafanya Bachelor ya Arts with Education. Hapa najua watu wengi tuliosoma nao SAUT wananiona. Kilitokea nini kutoka huko mpaka huku nilipo, si ndio? Nafikiri hoja kuu nikiwa nasoma nilikuwa na ndoto za kuwa mwalimu. Maana yake nilikuwa na ndoto za kuajiriwa. Mara baada ya kumaliza chuo sikuweza kupata nafasi hiyo ya kufanya nini, ya kuajiriwa. Nimemaliza 2016, 17, 18, 19, almost mpaka 20, mpaka 21 ninavyoingia da sina mchongo brother. Sawa sawa. Mimi kama kijana lazima nifikirie nje ya boxi, sawa sawa. Nitaendelea kusubiri hizi ajira mpaka lini?
Kilichomfikisha hapa ni kuwa winga kwa miaka 5. Je, ni watu wanaofanya nini hasa?
Winga ana taarifa nyingi ambazo mtu mwingine hana. Sijui umenielewa. Kama ni bidhaa, winga anajua bidhaa hii inapatikana wapi, sawa sawa, kwa bei gani, sawa sawa. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kuichukua ile bidhaa huko anakofahamu, anaipeleka kwa watu ambao huenda hawana taarifa za hiyo bidhaa, ambapo sasa anaweza kupanga bei anayotaka kupeleka sokoni kwa wateja ili waweze kufanya nini, kuinunua.
Baadhi ya wafanya biashara wa Kariakoo wana mtazamo tofauti juu ya mawinga.
Watu ambao hawana maduka, wana taarifa za mahali ambapo biashara zinapopatikanika, lakini labda pengine hawana store, wana mitaji midogo, ndio namna wanavyojiita hivyo.
Kwanza sisi mawinga ni familia. Yaani sisi mawinga kwetu sisi ni familia. Kwa sababu sisi hatuwezi kugrow pasina ya hawa. Yaani hii ni kama ni cheni.
Mimi ndio Mnyalu wa Kariakoo na hii ndio Kariakoo na.
Kwa sasa Oscar amefanikiwa kumiliki duka lake na anafanya biashara ya viatu barabarani kwa namna tofauti.
Tunapiga content, tunawafanya watu wanakuwa entertained, wanazidi kutufahamu, the more wanacheka, wanafurahia, ndio brand inazidi kufanya nini? Kwenda, Mnyalu yule, Mnyalu yule, Mnyalu yule. Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa kilifanya nini? Kilinifanya nitumie hizo kwaya. Sio kwaya tu, mimi nafanya vitu vingi. Kwaya ni kitu kilinitambulisha, zile nyimbo za Rose Muhando, si ndio? Lakini na uwezo wa kufanya action comedy.
Bila shaka Oscar anatoa taswira sahihi ya matunda ya kujituma kwa kila kazi inayofanywa kwa bidii. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.